Haleluya.
Hallelujah.
Kukosa pesa hakuangamizi roho.
Lack of money can't destroy your soul.
Kulala njaa hakuangamizi roho.
Going without food can't make your soul be destroyed.
Kuwa mgonjwa hakuangamizi roho.
Being unwell can't destroy your soul.
Wengi mnaogopa waweza kuwa roho.
Many fear those who can destroy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnaogopa tabu za dunia hii, upungufu wa dunia hii, lakini mwacha kumwogopa yeye ambaye baada ya kuangamiza mwili hata roho nayo ana uwezo wa kuiangamiza.
You fear the problems of this world, the shortage of this world, but you forsake fearing him, whom after destroying the body, he also had the power to destroy the soul too.
Mungu mkuu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
The mighty God in Christ Jesus our Lord.
Muogopeni yeye.
Fear him.
Yeye ndiye alisema enyi wake tiini waume zenu.
He said, you wife, be submissive to your husbands.
Yeye ndiye alisema enyi wame pendeni wake zenu.
He said, you husbands, love your wives.
Muogope yeye.
Fear him above.
Ujapoishi na uchungu, ujue hivyo roho yako ikatoka leo inaangamia.
Whenever you live with bitterness, knowing that way, your soul should it depart today, it will be destroyed.
Maana yeye anapendezwa na amani.
Because he is pleased by peace.
Anapendezwa na amani.
He is pleased by peace.
Anapendezwa na amani.
He is pleased by peace.
Anapendezwa na amani.
He is pleased by peace.
Muogope yeye Mungu aliye.
Fear him, God.
Kijana, msichana, mama, mzee, muogopeni Mungu ambaye baada ya kuangamiza mwili na roho,
Boy or girl, men and women, fear him, God, whom after destroying the body and the soul,
baada ya kuangamiza mwili
after destroying the body,
anaweza tena kuiangamiza na roho nayo.
he can furthermore destroy the soul too.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 12 mstari wa 4 uteremke hapo chini.
Read for us Luke 12:4 downwards.
Wengi mmejaa kuogopa.
Many are full of worries.
Oh, najihadhari ugonjwa huu usinipate.
You are cautious this disease not to come upon me.
Wacha nitumie kinga nisipate na magonjwa.
Let me use protective, the disease is not.
Hayo magonjwa unayoogopa yanaua huu mwili, lakini roho, haleluya, mwenye uwezo ni Mungu
You fear the diseases. They are killing the body. But the spirit, hallelujah, one with the power is God to destroy even your soul.
wa kuiangamiza hata roho yako. Muogope yeye.
Fear him.
Mnafanya dhambi, lakini wasema kwa vile niko salama,
You commit sin. You say, because I'm safe,
nimejikinga na ugonjwa.
I've protected myself from the diseases.
Ugonjwa hauwezi kuangamiza roho yako, lakini yuko awezaye kuangamiza roho.
A disease can't destroy the soul. But there's one who can destroy the spirit.
Unaua huu mwili ugonjwa, ufanye huu mwili
The disease can kill the body and make
uwe unaharibu huu mwili, lakini roho hauna mamlaka.
it's corrupting the body. But the soul,
Ni heri muogope yeye awezaye kuangamiza mwili na roho pia.
it's better fear him who can destroy the body and the soul too.
Mungu juu katika Kristo Bwana wetu.
God above in Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mali haiokoi roho.
Wealth can't save the soul.
Hata ukawa nayo dunia yote
However you own the whole world, it can't save the soul.
haiokoi roho. Fedha na dhahabu haziokoi roho.
The silver and gold can't save the soul.
Anasema Mungu wetu katika Mithali, fedha yao wala dhahabu yao haitawaokoa siku za shida.
Our God says in Proverbs, their silver or their gold won't save them in the days of trouble.
Fedha yao wala dhahabu yao haitawaokoa siku za shida.
Their silver or their gold won't save them in the days of trouble.
Hata ukawa nazo mamia na maelfu na malaki.
However you own the millions and thousands of money,
Muogope yeye awezaye kuiangamiza roho kwa kujiepusha na dhambi, kwa kujiepusha na dhambi, kwa kujiepusha na dhambi, kwa kujiepusha na dhambi.
fear him who can destroy the soul through avoiding sin, fleeing away from sin, fleeing away from sin, fleeing away from sin.
Tusomee Luka 12 mstari wa 4 uteremke.
Read for us Luke 12, 4 down.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo.
Basi.
And I say unto you, my friends, be not afraid of them that kill the body, and after that have no more that they can do. But I will forewarn you whom ye shall fear. Fear him which after he hath killed hath power to cast into hell. Yea, I say unto you, fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Bwana Yesu anasema huyo.
That is the Lord Jesus speaking that.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu.
I tell you, my very, my very friends, we are the friends of Jesus.
You see, sisi ni marafiki wa Bwana Yesu. Nawaambia ninyi marafiki zangu ninyi.
I tell you, my very friends,
Marafiki.
friends,
Msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi.
Don't fear them who kill the body. From there, they can't do anything more than that.
Ni mwili wameua, una njaa, unaenda uchi, ni mgonjwa, lakini zaidi ya hapo hawawezi.
They've killed the body. You're hungry. You're walking naked. You are unwell somewhere. But more than that, they can't do anything.
Zaidi ya hapo hawawezi.
More than that, they can't do anything.
Haleluya!
Hallelujah.
Zaidi ya hapo hawawezi, shetani hawezi.
More than that, they can't do anything.
Ndio nasema mimi nawaonya,
That's why he says, I warn you
mtakaye muogopa ni nani?
whom you should fear.
Muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu tena ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu.
Fear him that after killing one, he has the power again to cast him into hell.
Naam,
Yeah?
muogopeni huyo
Fear him.
Mungu mkuu aliye mwenye uwezo
The mighty God with the power
wa kuhuisha na kufisha,
to destroy and restore back to life.
wa kufanya mtu awe fukara tena kumfanya mtu awe tajiri,
Make one bankrupt and again make one be rich.
wa kuinua na kushusha.
One to exalt and abase.
Muogopeni huyo Mungu popote pale ulipo.
Fear him, God. Wherever you are,
Uko kichochoro gani?
whatever street you dwell in,
Uko nchi gani?
whichever country you stay in, don't fear a man.
Usiogope mwanadamu. Mwanadamu mpende, mheshimu, lakini usimuogope.
Love a human being, respect him, but don't fear him.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakufanya nini mwanadamu?
What will he do upon you as a human being?
Hata wajificha asikuone uendapo mabayani, usijue ya kwamba yeye hawezi kukuokoa na lolote.
You are hiding yourself, him not to see you, not knowing that he can't save you.
Mjaliwe kuogopa Mungu,
Be enabled to fear God, the young and old,
wakubwa kwa wadogo duniani, maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
because no one knows the time or the hour.
Haleluya!
Hallelujah.
Sanduku